Halafu wakati Yusufu aliota ndoto ile ile njo ilikuwa jaribu yake kwa ndugu zake. Maana jaribu la mtu, sifa za mtu na ndilo jaribu lake. Hapo hapo mahali unatumika kwenye kazi hiyo hiyo ndipo jaribu linatokea. Hapo hapo mahali unasali ndipo jaribu lako lilipo, na ndipo baraka zako vile vile zilipo. Amen. Kumbe usivunjike moyo, usikimbie haraka, usikimbie, maana waweza kukimbia nafasi hiyo, kumbe ndipo palikuwa baraka zako. Amen, amen, amen. Maana neno la Mungu linasema ya kwamba Mungu hujitokeza kumpatia mwanadamu taarifa ya kwamba hii moja mbili tatu usahihishe, hii na hii uko sahihi. Lakini kuna wengine wanafanya mioyo yao kuwa migumu. Hapo ndipo Mungu sasa huja kwa mara ya pili kwamba ameshakia, kama vile Gideon naye Mungu alimpatia maono, naye Gideon akaweka vigezo pale mbele ya Mungu, akasema, Bwana, kama ni wewe umenituma Bwana, naomba na kusihi na kuomba ngozi hii ambayo nimeiweka hapa ikiwa imerowana, asubuhi nitakapoamuka nikutane imekauka. Akafanya hivyo kwa turu kadhaa, akarowanisha ngozi akaiweka nje, akampatia Mungu vigezo, nikutane imekauka. Akaweka pale ngozi ambayo imerowanishwa, akakutana imekauka. Hayo yote ni ma strategy ambayo watu wa Mungu huwa wanayafanya ikiwa kama wanaona hii message sijaielewa imetoka kwa Mungu au la, nisije nikadanganya, nisije nikafikisha message ambayo si sahihi. Huwa wanauliza, huwa tunauliza, je, Mungu hili unataka nilizungumuze au umenipatia nilinyamazie kwa muda fulani utakuja kuniruhusu nilizungumuze? Kuna lile unaweza kufunuliwa na Mungu anakuambia huu muda sio sahihi. Maana Yohana naye kuna vile ambavyo amevipewa akavifunuliwa, lakini Mungu akamwambia Danieli, haya ambayo nimekufunulia huu muda sio sahihi kwa kuweza kuyazungumuza, utakuja kuyazungumuza kwa wakati fulani. Yohana akafunuliwa maneno mengine akayazungumuza na mengine akaambiwa usiyazungumuze. Amen. Hivi ndivyo Mungu hufunua mambo, hutufunulia mambo ili kwamba tuweze kujua ni wapi tumesimama, ni wapi tunaelekea, ni wapi tuliko. Sasa Mungu anaweza kukufunulia atubu hii dhambi, usifanye hivi, uenende hivi. Wewe unashakia, labda tu ni mawazo. Mungu anakuja tena kwa mara ya pili. Ndivyo neno limetuambia. Mungu anakuja kwa mara ya pili kukuhakikishia sasa kwako, usipochukua uamuzi wa kufanya, basi Mungu hukamata nini mpangilio wa kufanya kwa ajili ya yale ambayo umeyaasi. Amen. Kwa sababu gani? Tukikumbuka namna neno la Mungu linasema, eti Mungu akamwambia Kaini, tazama dhambi imekuotea mlangoni kwako, ufanye nguvu, ufanye jitihada uishinde. Lakini Kaini akapuuzia, mwishowe akamuua ndugu yake. Amen. Sasa ukiwa mpuuzi, yoyote yanayosemwa, wanasemaga uongo, wanabii wa uongo, wana. Sasa ukague, maana neno la Mungu linatuambia kwamba tuweze kuangalia vizuri unabii, tuweze kupimanisha na Biblia. Amen. Tuweze kupimanisha unabii na Biblia namna inasema. Kiwa kama uko kando kando, ule unabii uko kando kando ya Biblia, uwe makini sana pale. Na shetani naye huweza kuigiza na dokeza kaneno ka Biblia, lakini ni shetani. Lakini ukiongozwa na Roho wa Mungu, utagundua Mungu, Roho wa Mungu atakugundulisha kile kitu kwamba sio sahihi. Hey. Maana neno la Mungu linatuambia tuuchunguze unabii, tusiutweze, lakini tuuchunguze. Amen. Hatutauchunguza kwa akili za kibinadamu, ni kulipimanisha na neno la Mungu pamoja na uongozi wa Roho Mtakatifu. Maana Roho wa Mungu hawezi kutuambia uongo, lakini watu wanaweza wakatudanganya. Kumbe tuwe makini ili tusije tukadanganywa. Amen.
Kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara mbili, hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hakuweza kuona kwamba hiki kitu nikikamate na userious. Mungu ndipo nakamata sasa uamuzi. Amekutumia mjumbe, wewe unapuuzia. Amekuambia sahihisha njia zako, amekuambia usifanye hili, usitembee hivi, wewe unazidi tu kushupaza masikio yako, unafanya shingo yako ngumu. Unaona haya wote wanasemaga uongo, achana na walokole waongo, waongo wote, wote na waweka kwenye sake tu moja ya wa nabii wa uongo. Hapana, utaumia mwana wa Mungu. Lakini ukijua kwamba kweli Mungu huongea na shetani naye anajiigiza, lakini acha kwamba acha nichunguze huu unabii pamoja na kupima na neno la Mungu, nione je ni ujumbe au ni unabii ulio sahihi au ni ujumbe uliochanganyikiwa. Mungu atusaidie sana. Pamoja na kumuomba Roho wa Mungu, kuna yale unaweza kusema kwamba huyu amechanganyikiwa, kumbe yuko sahihi. Maana neno la Mungu linatuambia ya kwamba atakaye mkufuru Roho wa Mungu hatasamehewa. Unaweza kusema haya ni mashetani yanawatumikisha haya, kumbe ni Roho wa Mungu wa kweli. Wewe ukakimbilia tu kusema kwamba ni mashetani, hapo ujue uko na problemu mbele za Mungu. Lakini Biblia tena haijatuambia kwamba tukubali kila unabii wote, hapana. Tusiende hovyo hovyo, maana tunaweza kudanganywa. Mungu wetu atusaidie sana, kwa sababu tunapoona namna Mungu anazungumza kwa kuweza kututahadharisha kutakuja vitu fulani, anataka turekebishe. Mungu anapotuambia jamaa, watoto wangu, angalieni siku zijazo patakuwa hivi, mjiandae, mjirekebishe matendo yenu. Hapo Mungu anataka tutengeneze njia zetu, tusahihishe matendo yetu. Lakini sasa akija kwa mara ya pili, akiona hatukuelewa wala hatukuamini, tumeshakia, ndipo Mungu hupiga hatua tena na kuja. Hawezi kuja kwa mara ya pili na wewe anaona ni umepinga tu na roho ngumu. Lakini Mungu ni mwenye huruma na ni mwenye pendo. Eti hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali. Naweza kuwa haukujali unabii, Mungu anapitia mtu mwingine, au anapitia kwa sauti, anapitia kwa njia nyingine, kwa neno lake. Naweza kukupatia neno, kumbe anazungumza na wewe. Sasa kama haujali hapo, unaweza kuja kuumia na ulikuwa ulishaambiwa kama vile alivyoambiwa Kaini akapuuzia. Kumbe mwana wa Mungu naye nisikia, usipuuzie sauti ya Mungu inapokufikia. Usipuuzie Bwana anapokushauri. Usipuuzie Bwana anapokuonya. Usipuuzie, usifanye moyo wako mgumu unaposikia sauti ya Mungu. Lakini leo ninakusihi usikie sauti ya Mungu. Mungu anaposema nawe, kubali kufungua roho yako, upokee sauti kutoka kwa Mungu. Kubali kusikia mahusia ya Mungu. Sikia namna Mungu anakutahadharisha ili uweze kugeuka, umgeukie Mungu. Ikiwa kama ulikuwa kwenye njia mbaya, alafu Mungu akakupatia ndoto au ujumbe, usipuuzie, usifanye moyo mgumu, lakini fanya hatua, umtafute Mungu, umwambie Mungu, Baba, sielewi unazungumza na mimi namna gani hivi, sielewi. Na ikiwa kama umeelewa, usipuuzie na kutupilia mbali kwamba hawa nao wanachosha, wanataka tu kutulia pesa zetu, hawa nao wanataka kutulia muda wetu, hawa na, yaani yule aliyemtuma ndiye uko napuuzia. Amen. Maana hautapokea neema kila wakati, neema sio ya kuchezewa. Mungu anaweza kujia mara moja, mara mbili, wewe unaonekana kama haujali tu, lakini hiyo sio sahihi. Bwana anapozungumza nawe, inakubidi usikilize sauti ya Mungu na kuifanyia kazi. Usipoifanyia kazi, ndipo hapo mtu anajikuta amedumbukia kwenye shimo kama alilolidumbukia emo Kaini. Mungu alishamjia na anajifunua kwake, anamwambia, lakini anapuuzia, anaweka moyo mgumu. Inawezekana na wewe Mungu yuko na kutumia mijumbe. Inawezekana na wewe Mungu amekuambia neno kupitia ndoto, kupitia mtumishi wake, kupitia neno lake, kupitia njozi, kupitia maono, kupitia ndoto, lakini uko unafanya moyo mgumu, mimi siwezi kuacha, bado ningali kijana, siwezi kuacha njia zangu hizi. Lakini ujue kwamba Uharibifu unapokuja hauangalii wewe ni kijana, wewe una umri mdogo, wala huyu ni mzee ndo anapaswa kuokoka. Okoka kwa wakati wowote ule, okoka kwa umri wako wote, okoka kwa umri wowote ule ulio nao. Sio kuokoka kimagendo, ni kuokoka unamaanisha. Amen. Sio kuokoka kwa kwenda kanisani na kurudi, kwenda kwenye dhehebu na kurudi. Kuokoka ni kuokoka kweli kweli, sio kwa maigizo, sio kwa kufurahisha baba na mama na wandugu, sio kwa kufurahisha pasta na kanisa na dhehebu lako. Okoka kinaganaga. Kuokoka ni kuachana na dhambi. Kuokoka ni kuachana na uovu. Kuokoka ni kuachana na njia mbaya. Kuokoka ni kuachana na ulimwengu huu. Kuokoka ni kuachana na tamaa za ulimwengu. Kuokoka ni kuachana na njia zilizo za giza. Kuokoka ni kuokoka unamaanisha kweli kweli, sio kwamba uwe na mguu moya kanisani, mwingine mguu kwenye dhambi. Sio kwamba kuokoka inamaanisha kwamba kwenda kwenye dini. Hapana, unaweza kuwa kwenye dini miaka 70, lakini wewe ni mpagani kabisa anayetimiza sharti zote za upagani. Kuokoka haijamaanisha kwenda kwenye kanisa wala kwenye dhehebu. Kuokoka ni kutengana na matendo mabaya. Kuokoka ni kutengana na njia mbovu. Kuokoka ni kuacha mabaya. Kuokoka ni kuacha dhambi kinaganaga. Amen. Amen, amen, amen. Huko ndiko kuokoka ambako Bwana anataka tuokoke sisi ambao tumejua kwamba tumepewa wokovu na Mwenyezi Mungu. Halafu Mungu anapotuongelesha wana wa Mungu, tuwe wepesi, tuwe tayari kumsikiliza. Tusiwe wa kushupaza shingo zetu, tusiwe wa kuwa na shingo ndefu. Amen. Kuna wakati unaweza kupata ndoto, unakutana kabisa ni matake. Usipuuzie hizo hatake, ziko kabisa forini, ziko kabisa kinaganaga. Simama ukemee, simama ujifunge kiunoni mwako ili upate kugombanisha, ili upate kupiganisha zile jaribu ambazo umezifunuliwa. Sio kwamba upuuzie kila kitu tu, sio kila kitu upuuzie na kupinga na kukataa. Hapana. Kwa hiyo jamani, tulitaka tushauriane kidogo kupitia neno la Mungu kwa kukengeushana na kujulishana kwamba Mungu huzungumuza wapendwa. Mungu huzungumuza kupitia ndoto, kupitia maono. Usiwe mbabe, usiwe mbishi. Usiwe mbishi mwana wa Mungu kwamba Mungu haongei. Tulishataja watu kadha wa kadha ambao Mungu aliwatokea akawaongelesha. Tulishasoma hata neno la Mungu linasema kwamba Mungu huongea mara moja. Naam, kuna wakati anaongea kwa mara ya pili ili akuokoe, ili anikomboe, ili atukomboe. Wakati ambapo gharika ilikuja, Mungu hakupita na imwaga gharika pale pale, alimufunulia mtumishi wake Nuhu kwamba ambia watu gharika inakuja. Watu wakapuuza, lakini Mungu akamwambia basi jenga safina. Ajenga safina kwa miaka mingi sana. Alipoijenga safina hakujenga amenyamaza kimya, alikuwa akiwaambia, lakini watu wakapuuzia. Kama hivi watu wako wanapuuzia kwa ulimwengu wa sasa. Mungu anatupatia mijumbe, Mungu anatuma mijumbe, lakini watu wanapuuzia, wanafungulia macho yao vile ambavyo vinafurahisha mili yao. Lakini leo ninakuja kushauri mwana wa Mungu, sauti ya Mungu unapoisikia, fanya hima ujipatanishe na Mungu. Fanya hima ujipatanishe na Mwenyezi Mungu. Fanya hima uisikie sauti ya Mungu na uifanyie kazi. Fanya hima uzingatie neno la Mungu na kulifanyia kazi, maana yuko muda ambao hautalisikia neno la Mungu. Maana unakuja muda ambao hautapokea mijumbe ambayo ulikuwa ukiipuuzia. Unakuja muda ambao hautalisikia hata sauti ya Mungu wala neno la Mungu. Lakini hii sauti, kwa sababu ingali inapazwa kwenye masikio yetu, kwenye masikio ya wengi, yatubidi tusikie na kurekebisha njia zetu mbaya. Na hapo Bwana atatubariki, na hapo Bwana atatufungulia mbingu zake takatifu, nasi tutaitwa wana wa Mungu na tutakombolewa kwa wakati ambao ni mgumu unaojia ulimwengu. Bwana hatatusahau. Bwana alisema hataacha mwenye haki wala hatafedheheka mwenye haki, lakini atafedheheka yule ambaye alilipuuzia neno la Mungu. Basi neno hili libaki kwetu sisi sote, litusaidie, lituvike Kiroho na kimwili, tujue namna ya kutembea katika kusikia sauti ya Mungu na kuitii na kuifanyia kazi, ili kwa wakati wa kiyama, ili kwa wakati wa urejeo wa Kristo, ili kwa wakati wa kimbunga kitakachopata ulimwengu tukaokolewe na Mwenyezi Mungu. Basi Mungu atubariki kwa neno hili likae kwenu na kwangu. Amen.